Sasa ili kuelewa maana ya tabia nchi, ni lazima kwanza tupate tafsiri ya hali ya hewa, kwa sababu hali ya hewa ndio inazalisha tabia nchi. Kwa mujibu wa shirika la hali ya hewa duniani, yani World Meteorological Organization, lina tafsiri hali ya hewa kama hali ya anga katika muda maalum, katika kipindi cha muda maalum. Hali ya anga tukimaanisha joto, tukimaanisha mvua, tukimaanisha mgandamizo wa hewa, yani atmospheric pressure, tukimaanisha unyevu, yani humidity, tukimaanisha upepo, yani wind. So hali ya anga katika kipindi maalum ndio tafsiri halisi ya maana ya neno hali ya hewa. Sasa tabia ya nchi, kama wahenga wanavyosema, mazoea hujenga tabia. Inapokuwepo hali ya hewa katika eneo husika kwa kipindi cha muda mrefu, hapa tunaongelea miezi, miaka, maelfu mpaka mamilioni ya miaka, ndio inatengeneza kitu tunaita tabia nchi kwa mujibu wa hiyo tafsiri ya shirika la hali ya hewa duniani. Kwa hiyo kwa lugha nyepesi, tabia nchi ni hali ya hewa ambayo imekuwepo kwa muda mrefu katika eneo husika. Mabadiliko ya tabia nchi kwa mujibu wa shirika la afya duniani kwa sasa ndio tishio kubwa zaidi la afya ya binadamu kuliko kitu chochote sasa hivi duniani. Ukiangalia mazingira changamano ya binadamu, maanake tunaongelea namna gani binadamu anachangamana na jamii yake na mazingira, umeona, utaona kwamba mabadiliko ya tabia nchi yana athari katika hatua mbalimbali za maisha ya binadamu, maanake kuanzia yeye binafsi, lakini namna gani anachangamana na mazingira yake na watu, lakini mwisho wa siku institutional factors tunaongelea kwamba namna gani tabia nchi inaathiri institutionally. Kwa hiyo kuanzia kwa yeye binafsi mtu, mabadiliko ya tabia nchi yanasababisha kwa mfano ongezeko la uwezekano wa kusambaa magonjwa ya kuambukiza, magonjwa kama Ebola, magonjwa kama ya monkeypox, homa ya nyani ambayo tunaona ni vitu ambavyo vinatokea hata COVID-19 yenyewe. Lakini hapa tunaongelea pia magonjwa yasiyoambukiza, ongezeko la shinikizo la damu, ongezeko la magonjwa ya figo, magonjwa ya moyo, magonjwa ya afya ya akili. Kwa hiyo utakuja kuona kwamba katika binadamu yenyewe, katika hatua ile ya binadamu yeye binafsi, kuna madhara makubwa ambayo mabadiliko ya tabia nchi inasababisha, ambayo ni muhimu yakapewa sasa kipaumbele kinachostahili. Lakini tunaongelea pia katika level ya binadamu, namna gani anachangamana na mazingira yake na watu wengine. Kwa tunaona namna gani mabadiliko ya tabia nchi yanaongeza mfano gomvi kati ya wafugaji na wakulima, kwa sababu yanapunguza ile ardhi yenye rutuba. Lakini vile vile tunaona namna gani mabadiliko ya tabia nchi yanaathiri yale makazi asilia ya wanyama, mfano tembo, mfano nyoka, ambayo yanasababisha mlipuko wa magonjwa yanayotokana na wanyama, ambayo nimeshasema Ebola, lakini kung'atwa kwa nyoka, kuvamiwa kwenye makazi na wanyama wakali. Yote haya ni mabadiliko ya athari ya tabia nchi katika ile hatua ya binadamu, namna gani anachangamana na jamii yake, lakini pamoja na watu wengine. Lakini kama nilivyosema, kitaasisi pia tabia nchi inaathiri ile institutional factors tunaongelea kwenye sekta ya afya. Kwa mfano, mafuriko yanaharibu miundombinu, yanaharibu barabara, manake inapunguza ule ufanisi wa huduma za dharura, yanatengeneza mazingira magumu ya watoa huduma za afya kutofanya kazi zao, mfano unapokuwa na joto kali. Kitaasisi tunaona pia mabadiliko ya tabia nchi yanavyoathiri zile taasisi ambazo mwisho wa siku inaleta athari kwa binadamu mwenyewe. Lakini ukiangalia ripoti ya Lancet, Lancet ni taasisi ya kitaaluma ambayo imebobea katika kutoa na kutathmini hali ya mabadiliko ya tabia nchi na madhara yake kwa afya ya binadamu duniani. Kwenye ripoti yake mwaka 2023 inaonyesha kwamba tabia nchi inaendelea kuathirika na kuwa mbaya siku zinavyozidi kwenda, lakini kidogo juhudi au zile actions, matendo sasa yale ya kupambana nayo yanapungua siku zinapozidi kwenda. Mfano imeripoti kati ya mwaka 2022 mpaka 23 kumekuwa na upungufu wa mijadala kuhusu tabia nchi kwenye kurasa za kijamii, lakini kwenye vikao mbalimbali vya Umoja wa Mataifa vile vya kimwaka, mijadala au kipaumbele kile kupewa na zile serikali kwenye mabadiliko ya tabia nchi kidogo zilikuwa zimepungua ile mijadala. Sasa tunaongelea mijadala.
Pamoja na hayo, tuna mikataba mbalimbali ya kimataifa, lakini vile vile miongozo ya kimataifa na sera za kimataifa ambazo zimeendelea kukazia na kuzishawishi serikali kuchukua hatua, lakini kuziongoza nchi mbalimbali kuweza kuchukua hatua. Lakini changamoto kubwa ambazo zimeripotiwa ni kwa sababu ya vitu kama vita ambavyo vinaendelea duniani vinaondoa ile attention kutoka kwenye mabadiliko ya tabia nchi na kwenda kwenye hivyo vitu ambavyo vinakuwa vya dharura zaidi. Mfano tumeona vita za Ukraine, vita mbalimbali kama Sudan, ni maeneo mbalimbali ya duniani ambayo yanasababisha tabia nchi kutopewa kipaumbele kile kinachostahili. Lakini sasa tukiangalia tafiti mbalimbali au tuangalie sayansi sasa, nini ambacho kinasababisha tabia nchi kuwa mbaya? Maanake tumeshasema tabia nchi ni hali ya hewa ambayo inakuwepo kwa muda mrefu. Sasa nini ambacho kinaifanya tabia nchi inakuwa mbaya, yani hali ya hewa hiyo inakuwa mbaya? Kwa hiyo hewa ukaa ndo adui wa kwanza namba moja wa tabia nchi. Tunapoongelea hewa ukaa, yani carbon emissions ambazo zinatokana na matumizi mbalimbali, mfano ya mafuta kama petroli kwenye magari, lakini kwenye utoaji huduma mbalimbali, hata sekta ya afya yenyewe tunapoongelea vyumba vya upasuaji na tunapoongelea air conditioners, hivi vyote vinaongeza hewa ukaa kwenye anga na kwenye mazingira. Sasa mwisho wa siku, mfano hewa ukaa manake inasababisha ongezeko la joto, lakini manake tunaposema ongezeko la joto tunajua kwamba ule mzunguko wa kutengeneza mvua, kunapokuwa kuna joto kali manake kunakuwa na mvuke unaotoka kwenye vyanzo vya maji, manake vinatengeneza mawingu makubwa zaidi, na manake mwisho wa siku inaweza kusababisha tatizo lingine la kuleta mvua kubwa zisizotarajiwa, na zikileta mvua kubwa zisizotarajiwa again zinaleta matatizo mengine, mfano mafuriko, ujazo wa bahari kuwa mkubwa kuliko kawaida, ambao vyote mwisho wa siku vinaleta athari kwa binadamu. Kwa hiyo Shirika la Afya Duniani linatabiri kwamba kati ya mwaka 2025 mpaka mwaka 2030 mabadiliko ya tabia nchi yataleta hasara duniani ya kati ya bilioni 2 mpaka 4 za Kimarekani. Hii ni hela nyingi sana duniani ambayo ingeweza kutumika kwenye mambo mengine kama kuboresha mifumo ya afya, lakini dharura zingine ambazo zinaendelea duniani. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba mabadiliko ya tabia nchi kwa kweli ni tishio kubwa sana. Lakini katika kipindi hicho cha 2025 mpaka 2030 Shirika la Afya Duniani pia linatabiri ongezeko la vifo takriban watu 250,000 kutokana na athari za moja kwa moja za mabadiliko ya tabia nchi. Lakini ukiangazia tafiti nyingine mbalimbali, mfano kuna tafiti ambayo imefanyika inaonyesha katika kila ongezeko la nyuzi joto 1 centigrade linapelekea ongezeko la vifo kati ya asilimia 0.2 mpaka 7.4 asilimia ya vifo duniani kwa mwaka. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba mabadiliko ya tabia nchi yana athari kubwa. Kuna utafiti umefanyika China ambao unaonyesha itapofika mwaka 2080 kwa nchi yao China kutakuwa na ongezeko la asilimia 134 la vifo vinavyotokana na magonjwa ya moyo, ambao mwisho wa siku tunaona kwa mabadiliko ya tabia nchi yanaweza akaongeza magonjwa yasiyo ya kuambukiza. Kwa hiyo kwa kweli ni tishio kubwa sana ambalo linahitaji nguvu kama mtu mmoja mmoja, lakini kama jamii na kama nchi na kama taifa kuweza kusaidia na kufanya mchango moja kwa moja kupunguza athari za mabadiliko ya tabia nchi. Tunaona vitu vingine ambavyo vinatokea vibaya, kwa mfano ongezeko la joto kali ambayo tunaita heat strokes. Tumeona nchi za wenzetu joto linakuwa kali kiasi kwamba watu wanazimia, watu wanapata madhara mbalimbali ambayo tutaona mbeleni. Mwili wa binadamu una namna ya asili ya kuweza kukumbana, mfano vipindi vya joto kali, vipindi vya ukame, vya maji pungufu mwilini. Lakini hali hii ikiwepo kwa muda mrefu, mwili unazidiwa na unashindwa kuendana na mabadiliko ya hali, na ndio maana kuna kila sababu ya kuchukua hatua chanya kuweza kupunguza haya madhara yanayotokana na mabadiliko ya tabia nchi.